Cleophas Shimanyula, wengi wananijua kama Toto. Nimekuja nimewaita watu wa press na mmetaka kujua ni nini nitaongea kwa leo. Mimi nitawaambia kwanza, nitaanza katika kuanzia ile matanga ilikuwa ya wakati Khalwale alikuwa anazika mfanyakazi wake. Ni kwamba aliweza kuongea mambo mengi sana katika ile matanga. Alidai kwamba alikuwa amekuja na watu na mapanga kuja kunikatakata na kuchoma magari yangu. Na mimi nikasema ni kwamba Mungu alimsaidia kwa sababu hakufika. Juu unaweza ona mtu ananyamaza na hujui ako na watu gani. Na uliona akisema kwamba Toto hakusoma, huyu mtu ni mtu hakusoma. Nataka niambie Khalwale, mimi ni mtu nilisoma. Huwezi ita engineer mzima kama Toto unamuita ni mtu hakusoma. Hata utakuwa hizo diagram utakuwa unazisoma aje kama hujui kusoma? So Khalwale, na hiyo masomo yako unaona mingi, nitasema kwamba wewe hiyo masomo yako mingi hujasaidia watu. Mimi nimeandika zaidi ya watu 700, 800, nimeweza kuhakikisha watu wote wamepata ajira. So wewe ukiambia watu ati Toto hakusoma, nashangaa sana kwa sababu wewe nafikiri masomo yako isaidii, labda masomo yako ilikusaidia wewe kwa kuoa mabibi vile unasema una mabibi karibu 20. Niliona hii katika hiyo matanga uliweza kuparade mabibi zako na ukasema watoto wote wanakufanana wewe. Na mimi nataka nikuchallenge Khalwale, kama watoto wanakufanana vizuri, ningeomba kama inawezekana ungefanya DNA ya watoto. Ufanye DNA ndio ujue kwamba hujui cha unaongea, kwa sababu wewe umesaidia watu wengi, wamekusaidia watoto. Na hata mimi nasema kwamba kati ya watoto kuna watatu wanafanana na marehemu. Sasa wewe ukiniambia kwamba unakuja kusema watoto wote ni wako, mimi nashangaa sana wanasema watoto wanakufanana. Na to make the matter worse, uko na kijana mkubwa, Waluhya wasikie hii. Mimi nadhani kijana mkubwa ndio yule mtu unapatia nini? Unapatia hiyo fimbo. Niliona umepatia kijana ule mdogo fimbo, ni vizuri ueleze Waluhya mbona ulipatia kijana mdogo hiyo fimbo. Sababu story hiyo kijana mdogo tunajua zaidi. Na mimi kama Toto nimesema sitaogopa, nitakueleza Khalwale. Mimi niko na wewe hapa kwa hapa. Hata ni mwili mmezika. Mmezika mwili tayari. Mimi nilikuwa nataka ni fly niende South Africa. I look for the best pathologist akuje tufanye tuangalie hiyo mwili vizuri. Na mimi niko tayari, tutapambana hata kama ni kutoa hiyo mwili katika kaburi, tutaitoa turudishe mochari tupate ukweli ya huyo mtu mwenye amekufa. Kwa sababu niseme hivyo, wewe mwenyewe ulikuja katika mochari, ulibebana na pathologist Oduor. Pathologist unatembea naye ukimguide vile iko, DCI wote umetembea na wao. Umetembea na DCI wote, wewe ndio unawaguide vile watatembea kila mahali na vile watafanya kila kazi. So mimi sijaridhishwa kwanza na hii kazi ya DCI. Naona DCI wa Malinya umekuwa naye kila saa uko hapa kwa hapa kwa hapa. Naomba kabisa DCI wa Malinya, usidanganywe na Khalwale utoe report ambayo sio ukweli. Sababu mimi kama Toto, ile ng'ombe ambayo iliuliwa, wale watetezi wa wanyama tunataka kwamba hii ng'ombe ihakikishwe, tujue iliuliwa kwa sababu gani, iliuliwa kinyama namna hiyo. Kitu ya pili, pembe hii ng'ombe iko wapi katika investigation? Kwa sababu nasikia kuna pembe ilichukuliwa ng'ombe nyingine ambayo sio hiyo ikatupwa kule Malinya. Na sitachoka kusema kwamba, na sichoki kwa kusema kwamba na lazima nitatetea haki ya ule marehemu. Nilisema marehemu mimi ananiita mjomba. Na Khalwale usichukulie kitu ni rahisi. Na watu wamekuwa kwa matanga yule kijana wameona. Khalwale hata nyumba pekee yake amejengea mfanyakazi wake. Mfanyakazi wake nguo amevaa ni tambara. Na miaka 20 amefanya na wewe. Usijue Khalwale anaambia watu atasaidia nani. Na mimi kwa kweli kabisa hata ujaribu vile unafanya hutawezana na mimi. Haya, nitakuja kwa jana nimemwona Khalwale ameenda kwa media. Amesema anapeleka Toto kotini. Mimi nitakwambia Khalwale, mimi koti siogopi, makesi nimeona na hata ukitaka unipeleke Hague, ukitaka unipeleke Supreme Court, ukitaka unipeleke mahali unataka kwenda, na mimi nitasimama kwa haki. Unajaribu kuongea hivi ndio uweze kuhepa kwamba wewe ni criminal. Wewe ndio unatakiwa upelekwe kotini kwa mada. Unaambia Toto polisi washike. Toto atashika Toto na makosa gani? Toto kwenda kuripoti niko na OB number na kuwa na makosa gani? Na mimi nakwambia Khalwale, tisha watu wengine. Mimi hapana wala tunatishaga, na mimi niko tayari kwa mapambano. Wewe enda court unataka, chukua mawakili unataka wote, hata ukitaka kuchukua enda chukua kile mahali unataka. Na nataka kuambia mawakili wa Kenya kwamba kesi kama hii ya Khalwale anasema anatafuta mawakili, anasema ndio tafuta wakili Nairobi. Kakamega kuna mawakili wangapi? Unaona? So mimi nitakwambia Khalwale, mimi siogopi kitu nisema kotini, file kesi yako kama unatafuta njia utatafuta kwa Toto pesa, wewe kuja tu, Toto yako na pesa. Kama wewe utaona unatafuta pesa uko na njaa, ukinishinda nikulipe. Na nikikushinda pia utanilipa. Na mimi nakuhakikishia hakuna kesi utakuwa naye kwangu. Na mimi nimeona umeita media kila mara unawaambia kwamba Toto nampeleka kotini, bibi yangu atampeleka kotini, watoto wangu watampeleka kotini. Hata mkiangalia wale mabibi katika picha, mliona vizuri hawakuwa na furaha sana. Hawakuwa na furaha na sababu yake mimi najua. Kwa sababu tayari ule mpenzi wao ndio Khalwale amenyonga. Kwa hivyo mimi sitaogopa kusema kwamba Khalwale ndiye aliua huyo mfanyakazi, na mimi ninasema polisi, hata mkificha Khalwale, Khalwale nakuhakikishia kwa nyumba yako siku 5 haitapita.
Huyu marehemu atakunyorosha hata viboko kitanda ukilala, kwa sababu usifikirie utatumia pesa kwa kudanganya watu, hiyo pesa yako kidogo. Na mimi nimesema kwanza, unajidai kabisa wewe uko na pesa utafanya kesi na Toto. Wewe kuja. Na mimi nimesema hata tumia court unataka. Nimesema hata Hague nipeleke, ukitaka kunipeleka hata ukitaka Supreme Court, court yote unataka Khalwale. Mimi sitakuogopa na nitakwambia kwamba kwa haki huyu ni Toto. Labda hujanijua vizuri ndio utanitambua, utajua hujui. Na mimi nimekueleza hao magunzi wako umesema unaleta, wewe niletee. Mimi siogopi hata gun, hata siogopi kufa. Na mimi unaona natembea sina bodyguard, mimi niko tu peke yangu, lakini bodyguard yangu ni wananchi. Kwa Waluhya kama Khalwale alikuwa right, mtoto ule wa kwanza ni lawyer, namjua, ni rafiki yangu. Huyo mtoto lawyer ndiye alikuwa angetakiwa apewe bakora. Lakini ulikuta Khalwale amepewa huyo kijana mdogo bakora. Huyo unajua Khalwale alikuwa mtu hatari sana kwa sababu huyu mama ya huyo mtoto ndiye alikuwa girlfriend ya kijana yake. Sasa ndio unaona mtu kijana alipewa bakora. Na siogopi kusema. Na tunajua kila kitu na Waluhya wajiulize maswali. Mbona ule mtoto alipewa bakora? Na Khalwale anajidai na wabibi wao, anasema bibi 17 watoto. Ndio uliona kila mwaka Khalwale ana watoto wamefanya mtihani class 8, amefanya mtihani form 4, unasikia ameenda university. Unaona? Watoto wote si watoto wake anajidai. Nimemwambia mimi namchallenge. Waende watoe maiti, watoe fanye DNA, afanye na watoto wake wote DNA. Atajua watoto anasema kuna ukweli ako nayo. Asijaribu kutudanganya, sisi tunajua ule mtoto unasikia, ule kijana ulisikia hana familia. Ulisikia huyo kijana hana bibi. Unasikia sasa unataka kuniambia kama human being atakuwa na survive aje? Lazima Khalwale wewe lazima ujiulize maswali. Unaona mtoto anaongea kama mchezo, lakini at the end of the day hapana ambia sisi watoto wanakufanana. Watoto wa mama, mtoto ndiye anajua baba ya mtoto. So wewe kutuambia watoto wanakufanana, wewe unaangalia sura na hiyo sura yako vile unakaa hivyo. Wewe watoto, kuna watoto unaona pale wako hata ni tofauti na wewe kabisa. So hapana kuambia sisi watoto wanakufanana wote. Sisi tunajua kwamba kila kitu kinaendelea kwako tunajua. Na usijaribu kutisha mimi kuniambia utanipeleka kotini ati Toto unachukua watu kutoka Lugari, umechukua kutoka Butere. Mimi nakwambia Khalwale, tutadili na wewe vizuri. Kama ni sheria tutafuata sheria. Kama ni kupambana mtu kwa mtu niko tayari. Chochote utataka, kama ni kipesa kuja tupambane. Mimi sitaogopa kusema kwa sababu wewe huwezi kuumiza kuua mtoto, unakuja tumia, unaenda na pathologist kwa mortuary, unaenda na briefcase umebeba pesa, unakuja kudanganya sisi. Inawezekanaje kwa mortuary? Mtu ndio suspect. Mtu ndio ameua. Mnaenda naye anaenda na daktari ule ambaye ni government pathologist. Hata mimi nimekasirika sana. Na ndio nimesema niko ready kufly hata South Africa. Tuangalie the best qualified pathologist akuje, tutatoa hiyo mwili na tuhakikishe wafanye upasuaji tena vizuri na tuhakikishe tumepata haki.
Okay, kidogo
Niko na maswali mawili kidogo kwako. Swali la kwanza ni kwamba katika
Ewe nakhumanya nemima embi.
Mimi nimesikia.
Amekufa na watu wanaosha mwili.
Acha.
Mko tayari? Mko tayari?
Hizi
Mko tayari?
Bado.
Huyu.
Bado.
Tumepatana
Anapingana ati yangu ni ndefu, siwaambii.
Haya. Mko sawa?
Hiyo ndio.
Mulu.
Sasa nianze.
Haya.